Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa nje ya ukumbi wa Bunge jijini Dodoma, ambapo Mwananchi Digital imefanikiwa kumpata Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atupe maoni yake kuhusiana na namna ambavyo ameona bajeti kuu ya serikali kwa mwaka huu wa fedha wa 2023 2024, bajeti ambayo imepitishwa na Bunge leo, lakini pamoja na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri katika kipindi chote cha mkutano wa 11 wa Bunge la 12 hapa jijini Dodoma. Hebu karibu tuungane pamoja umsikie hasa Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Ya, ni kweli kwamba tumemaliza kupitisha bajeti ya serikali na tumepiga kura kama ulivyosema katika maneno yako ya utangulizi, tumeshamaliza kupiga kura, na sababu ya kupiga kura ya ndio mimi binafsi kwenye bajeti hiyo, sababu kubwa ni kwamba hiyo bajeti mpaka sasa hivi finance bill ndio tunayoijadili, na mambo mengi ambayo yameshindwa kujibiwa vizuri na waziri wa fedha tunayo nafasi ya kuyarekebisha kwenye finance bill. Lakini la pili, bajeti hii sio bajeti ya waziri wa fedha, hii ni bajeti ya serikali ambayo ina mambo mengi humo ndani, hata yale mengine ambayo yatakosa majibu leo, lakini tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba mambo ambayo yana changamoto yote yanaondolewa kadiri siku zinavyoenda na kadiri namna tunavyoisimamia serikali katika mabunge yote mengine yanayokuja. Sasa hoja mle zimetolewa na kwa bahati mbaya sana hoja kama nilivyosema, baadhi ya hoja zingine zitaendelea, kwa mfano kwenye finance bill hapa zitaendelea kutatuliwa, na yapo mambo mengi ambayo mimi kwa kweli ninayakataa, na kwenye finance bill humu nitayasimamia kuhakikisha kwamba yanafanywa marekebisho. Kwa mfano, na lingine ni hilo ambalo waziri wa fedha ametumia muda mrefu sana kulizungumza, swala la wafanyabiashara kufungiwa, kutokufungiwa biashara kwa sababu zozote zile. Ukifanya hivyo sio kwamba unamlinda tu mfanyabiashara, actually mfanyabiashara unamuua katika biashara zake, kwa sababu hauwezi ukawa na nchi ambayo unasema kabisa kwamba eti kwa sababu zozote zile. Na mimi nilikuwa very specific kwamba kwa sababu zozote zile, kwamba hakuna mtu mfanyabiashara hamna mtu ambaye angependa wafanyabiashara wafungiwe biashara zao tu kiholela. Hakuna mtu ambaye angependa hilo. Lakini huwezi ukaweka sheria kwamba, huwezi ukaweka kifungu kwamba eti kwa sababu zozote zile. Sisi wote tunajua kuna sababu ambazo ni za lazima biashara ifungwe, na ndio maana hata kwenye maelezo yangu ndani ya bunge na nje ya bunge nilisisitiza hilo kwamba zipo sababu ambazo ni za lazima. Kwa mfano, leo hii kama nchi tunaweza tukaruhusu leo hii watu wanaanza kuingiza mchele hapa, wanaingiza mchele ambao ni feki, mchele ambao ni bandia, halafu kauzwe kwa wananchi, halafu tukikuta watu hao tusiwafungie biashara. Ni kweli, na hao tunakuwa tunamlinda nani? Kwa sababu tutakuwa tunawaua wakulima wetu, tutakuwa tunawaua wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara kihalali. Leo hii kweli tunaweza tukaenda kwenye maduka tukakuta duka ambalo linauza bidhaa feki, linauza bidhaa bandia, alafu tukaliacha, alafu mfanyabiashara anayeuza bidhaa ambazo ni halali akatuelewa. Hatuwezi kufanya hivyo, na kama taifa lazima tuyakatae haya mambo. Na kama waziri huyu wa fedha, hizo ni biashara zake, atakwama tu, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza ikaua mifumo yake ya usimamizi kwa sababu ya kufeva mambo ambayo yanayovunja sheria. Kwa hiyo ninachoweza kukisema na kwa uhakika kwamba tulianzisha TBS, tulianzisha TMDA, tulianzisha FCC, tulizianzisha taasisi zingine za kiusimamizi kwa namna ya kudhibiti na kuzuia. Sasa huwezi leo ukafika mahala kwamba kwa sababu yoyote ile eti biashara haiwezi kufungwa. Moja, hata huyo mfanyabiashara mwenyewe utakuwa umlindi, wananchi utakuwa walindi, afya za wananchi utakuwa walindi, na hakuna kingine chochote ambacho utakachokuwa una kifeva. Vingine labda ni biashara zako binafsi. Na mimi niseme kama waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, hizi ni biashara zake binafsi, atakwama tu kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza likaruhusu haya. Lakini pia yeye huyu huyu si mtu leo, sio kwamba leo ndio ameteuliwa uwaziri, ameshakuwa waziri. Wananchi hapa wa machinga hapa wameteseka, wafanyabiashara wa machinga hapa wamefungiwa biashara zao wakaondoka kwenye maeneo, lakini wananchi wameteseka leo, wananchi wameteseka. Kuna mambo ambayo kwa mfano ya kufungiwa biashara katika kodi. Wananchi wamelalamika huko Kariakoo, wamelalamika wapi? Ametunga kanuni mbalimbali ambazo zimeenda kuua biashara zao. Sio waziri leo ambaye anaweza akapata uhalali mbele ya mamlaka ya wafanyabiashara kwamba ni mtu ambaye anatetea wafanyabiashara, kwa sababu ni yeye aliyekuwa ni waziri. Lakini waziri huyu huyu tulimkataza wakati analeta hoja yake ya kuzuia Wafanyabiashara mahiri wakubwa wanaokuja kuwekeza hapa nchini eti wapate msamaha wa VAT, wapate msamaha wa corporate tax. Sasa hao wafanyabiashara wengine ambao waliwekeza wakiwa wamelipa hizo kodi watashindanaje naye huyu? Na lakini alitukatalia. Akaja na pendekezo la kusema kwamba wakosaji wa makosa ya transfer pricing wanapofanya makosa ya kutengeneza miamala inayokwepa kodi ya transfer pricing wasipigwe fine. Alitukatalia. Leo hii ameenda kuua bezi ya kodi. Serikali inakosa bezi ya kodi, wanakuja kulazimisha kwenda kutoza ushuru wa mafuta, unakuja kulazimisha kwenda kutoza ushuru unaenda kuweka ushuru kwenye, unaenda kuweka tozo kwenye mafuta, unaenda kuweka ushuru kwenye simenti, jambo ambalo kodi ambayo ingeweza kulipwa tu ndani ya nchi yako. Tunapojenga nchi leo lazima tuzingatie kwamba nchi inahitaji fedha ya kuendesha mahitaji yake. Uwezo ukamkaribisha mtu leo aje umemsamehe kodi zote, umemsamehe VAT, umemsamehe corporate tax. Ni matilioni ya fedha ambayo leo tunayakosa kutokana na hayo maamuzi mabaya, kutokana na maamuzi hayo mabaya ya waziri huyu. Leo hii umeshindwa kukusanya kodi, unakuja kuwabana wananchi huku. Wananchi hawa wamepata mfumuko wa bei ambao haukupata majawabu mpaka leo. Wamepambana hivyo hivyo, mfumuko wa bei kila mahala, vifaa vya ujenzi vimepanda, vyakula vimepanda. Waziri huyu huyu wa fedha ambaye anajua kabisa solution ya namna gani angeweza kuwaondoa wananchi hapa kwenye tatizo la mfumuko wa bei, lakini ameshindwa. Matokeo yake leo tena unakuja unasema unataka kupandisha mafuta, huku akijua kabisa kupandisha mafuta maana yake ni kutengeneza mfumuko wa bei. Unakuja kupandisha simenti, huku anajua kabisa kupandisha simenti ni kuongeza mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi ninachosema, huyu waziri wa fedha ni vizuri sana akawa msikivu, ni vizuri sana akawa muelewa, hata kama unafanya biashara, kwa sababu saa nyingine tunaingia kwenye mgogoro mkubwa, mnakutana na waziri ni mfanyabiashara. Sasa ukishakutana na waziri ambaye ni mfanyabiashara, saa nyingine anazungumzia sasa biashara zake, hazungumzii tena taifa. Lakini kama taifa hatutaweza kukubali leo nchi yetu iruhusu watu wauze bidhaa zozote zile alafu eti wasifungiwe biashara. Hatutakubali wafanyabiashara leo, mtu leo anaenda kuagiza, analeta mchele ulioisha muda wa matumizi, analeta mafuta ya kula yaliyoisha muda wa matumizi, analeta mchele ambayo ni feki, aruhusiwe tu eti biashara yake isifungwe. Je, hawa wananchi wanaouza mchele halali wanafanya nini? Na je, hao unaoua biashara zao, unatengeneza biashara au unaua biashara? Hii mifumo ya udhibiti iliwekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika ufanyaji wa biashara. Sasa ukishakuwa msikivu katika maeneo hayo, unaweza kusaidia sana taifa lako kupiga biashara. Kwa hiyo kufanya biashara. Kwa hiyo kama sisi kama taifa, ninachosema sisi kama taifa hatutakubali na lazima waziri wa fedha na iwe mwanzo na mwisho kutengeneza kama nilivyosema na jana kwamba iwe mwanzo na mwisho kuwa na sera ambazo zisizotabirika namna hii. Hata kamati ya bajeti wamelalamika leo sasa hivi wakati wanawasilisha, wanalalamikia kodi zinaanzishwa bila utafiti, bila tathmini, unatoa misamaha ya kodi ambayo haina tathmini, haina utafiti. Mwisho wa siku taifa hili tutaliangamiza tusipofuata taratibu na sheria zilizowekwa na nchi.
Amesema kwamba tatizo lako wewe unapenda kupinga mambo hata kama ni mazuri kiasi gani, lakini unapenda kupinga.
Mambo gani bila kutaja? Kwa sababu kama ni analyst mzuri, mimi nilichozungumza nimetoa evidence kwamba jambo gani ambalo ninalikubali, jambo gani ambalo sikulikubali. Na hotuba zangu ziko very clear. Nampongeza Mheshimiwa Rais katika maeneo mengi tu. Yeye ndio anashindwa kutoa majibu ya wabunge, matokeo yake anakimbilia kwa Mheshimiwa Rais, kila jambo Mheshimiwa Rais, kila jambo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio anayeshindwa kutoa majawabu kwa wabunge wanaomuuliza na badala yake anakimbilia kwenda kujificha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana tatizo gani? Wewe amekupa mamlaka hapa kuja kuwa waziri wa fedha ili uweze kutoa majawabu sahihi kwa waheshimiwa wabunge yale wanayoyauliza kuhusu maendeleo ya nchi, na unatakiwa kutoa majibu yanayowiana na hayo. Sasa mimi Mpina, mambo ambayo anayonizungumzia leo kwamba ninapenda kupinga tu. Si mimi huyu huyu ndio niliyosema kwamba hatutaki kuwa na biashara, kuwa na kodi za ubaguzi. Hauwezi ukabagua grupu moja la watu ukasema hili lisilipe kodi alafu wengine walipe kodi. Usawa katika ushindani utautoa wapi? Lakini hayo mapato ya nchi ambayo unayoyapoteza utayafidia na nini? Matokeo yake leo tunaenda kuwaadhibu wananchi kwa sababu ya mipango yake mibovu tu, kwa sababu ya planning zake za kodi ambazo ni mbaya tu ndio zinatupeleka huko. Lakini haya Nimezungumzia mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na wizara yake ambayo mengi yeye ndio anayeshindwa kutoa majawabu. Nimezungumzia swala la misamaha ya kodi. Nimezungumzia swala la misamaha ya kodi. Nimezungumzia swala la yeye kuchukua mikopo nje ya nchi bila kulishirikisha bunge. Kosa langu liko wapi? Nimezungumzia yeye kwenye matumizi mabaya kwenye taarifa, nimezungumza mimi kabla ya CAG. CAG amekuja kuconfirm kile nilichokizungumza. Nimezungumza jinsi ambavyo alivyoenda kutusababisha matatizo makubwa kwenye miradi ya SGR. Kwenye miradi mikubwa ya SGR ambako zaidi ya trilioni 4. Kwa sababu hata kuwepo kwenye nafasi yake ya waziri labda neema ya Mungu, lakini ukweli ni kwamba hana sifa ya kukaa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu hauwezi ukawa na contradiction kila mahala. Mimi nilikuwa nalalamikia hatua kutokuchukuliwa kwenye eneo la kwenye hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kwa watu ambao wameonekana na ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na ripoti ya CAG. Mambo ambayo na yeye kwenye hotuba yake amekuja kupiga tu ngonjera tu bila kuchukua hatua. Watu wamekula fedha za umma. Leo hii unakuja kuingiza kodi, unawaambia wananchi napeleka fedha kwenye miradi ya kimkakati, wakati kuna matrilioni ya fedha ambayo hujayakusanya. Jana nilizungumza zaidi ya trilioni 15 hajakusanya. Leo unakuja kuwahadaa hapa wabunge, unawaambia kwamba wapitishe kodi ili ziende kwenye miradi ya maendeleo bilioni 381, huku hujakusanya trilioni 15. Kwa sababu tu haieleweki, kwa sababu hata sababu zenyewe za kwa nini hakusanyi haongei, na ndio maana anakuja hapa anapiga makelele hayo anayoyapiga. Lakini kwa nini usiende kwenye mstari? Nilihojiwa hiki, majibu ni haya. Mpina aliuliza kwa nini nilienda kukopa fedha nje ya nchi bila kibali cha bunge, majibu yake ni haya. Mpina aliuliza kwa nini ulienda kukopa fedha za matumizi ya kawaida, unaenda kukopa fedha kwa ajili ya semina na washa, jambo ambalo tulishalizuia hapa nchini na liko kinyume cha sheria, si utoe majibu yake. Mpina aliuliza mambo ya transfer pricing, mimi ndio nimeyafadhili, jibu lake ni hili hapa. Mpina aliuliza sisi tumekula trilioni 30 tunadaiwa katika fedha za umma, majibu yake ni haya. Sasa badala yake mnakuwa na waziri ambaye anaingia bungeni kupiga makelele tu. Sasa mkishakuwa na waziri wa namna hiyo, mko kwenye matatizo makubwa. Waziri wa fedha ni sayansi, fedha ni sayansi, haina porojo. Ukishakuwa waziri mwenye porojo, huwezi kuwa waziri wa fedha.
Sawa, tumeona bajeti namna ambavyo unaonesha ni kwamba kuna baadhi ya kasoro ambazo zipo kwenye bajeti, lakini kwenye kupiga kura umepiga kura ndio. Hii inamaanisha nini labda?
Kwanza moja, hii inamaanisha nini? Moja, kwanza hii bajeti sio bajeti ya waziri wa fedha. Pamoja na majibu yake yanayokinzana mengi, lakini mawaziri wenzake kwenye sekta wametoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Lakini bajeti hii inabeba wizara yote, serikali yote, maeneo yote. Fedha za kununua dawa zimo humu, fedha za kulipa madaktari wetu zimo humu, fedha za kulipa walimu wetu ziko humu. Kwa hiyo napopiga kura ya ndio, pamoja na kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji ufafanuzi, bado sisi kama wabunge tunayo nafasi ya kuisimamia serikali. Sasa hivi bajeti ndio tunaianza. Maeneo yote ambayo mengine yanaweza kuwa yatatatuliwa kupitia finance bill ambayo ndio tunayojadili sasa hivi, lakini mengine yataendelea kutatuliwa kwa maswali, kwa hoja bungeni na kutatuliwa, kwa sababu sio mwisho leo. Hata kama leo hii kuna jambo linaweza likapita ambalo mimi sikubaliani nalo, bado ipo nafasi ya kuendelea kuliuliza, ya kuendelea kuishauri serikali kwamba eneo ambalo linahitaji kufanywa marekebisho ili 1 2 3 lifanywe marekebisho. Na kwa sababu yeye sio waziri wa fedha, sio serikali, tutaendelea kumshauri rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo ambayo tunaona sisi fika kwamba pamoja aidha hata na ushauri anayopewa na waziri wa fedha au katae, na badala atusikilize katika maeneo ambayo anaweza yakafanywa marekebisho na yakaleta tija kwenye taifa. Hii nchi ni ya wananchi, haiwezi kubinafsishwa kwa hoja za mtu mmoja. Hauwezi ukawa na waziri ambaye akiulizwa hoja na wabunge anakuja kuwafokea wabunge ndani ya bunge badala ya kujibu hoja ndani ya mstari ulioulizwa.
Sawa, una swali?
Baadhi kuna kifungu ambacho kimefutwa kutokana na kuonekana kina maslahi kwa taifa au kwa mwananchi. Unafikiri kwa sasa ni kitu gani kifanyike ili hata ule mwananchi wa kawaida mwenye uchumi wa hali ya kawaida aweze kumudu gharama ambazo zipo? Ukiangalia suala la kodi linazidi kuongezeka hata katika suala zima la mafuta.
Sijapata vizuri swali lako.
Hapa muda si mrefu tumetoka kufuta pendekezo ambalo kamati ilipendekeza kifungu kifutwe kwamba hakina maslahi kwa taifa.
Ambayo pia inamgusa mwananchi wa kipato cha chini. Je, unafikiri ni kitu gani kwa sasa serikali ifanye ili hata iweze kumsaidia yule mwananchi aweze kumudu gharama za kimaisha?
Gharama za kimaisha, kwamba ndio maana nilikuwa nazungumza kwamba waziri wa fedha ambaye ni waziri huyu huyu ambaye ameshindwa kudhibiti mfumuko wa bei nchini. Zipo njia nyingi sana za kudhibiti mfumuko wa bei. La kwanza unaloweza ukiondoa zile hatua zingine ambazo unazoweza kuzifanya, lakini mfumuko wa bei unaweza ukaudhibiti kwa kuhakikisha kwamba kwa mfano kuna eneo la upandishaji holela wa bidhaa, kwamba watu wanapandisha bidhaa holela, anaamua tu bei leo tumepandisha mafuta, tumepandisha hiki, tumepandisha kile, sasa tumepandisha mbolea, tumepandisha na vitu vingine. Kwa hiyo maeneo kama haya yanahitaji uratibu wa karibu. Bidhaa zetu zote zinazotoka nje ya nchi ambazo ni muhimu, kwa mfano mafuta, mbolea, chakula, tunatakiwa kuwa tunajiridhisha vya kutosha juu ya bei zinazowasilishwa na wafanyabiashara. Sio mfanyabiashara tu akija pale anasema leo bei ya mbolea imepanda kwenye soko la dunia. We umejiridhisha? Umefuatilia kwa kiasi gani? Gharama zako hizo unazozisema ni kweli ndio gharama zenyewe? Lakini mafuta tunapotangaziwa kwamba gharama zangu za kusafirisha mafuta ni hizi, je, hizo gharama tumefanya mara ngapi kujiridhisha kwamba hizo gharama kweli ndio zenyewe? Wazalishaji wa simenti na saruji na nondo wanapotutangazia bei zao, kweli zile ndio bei halali? Nani aliyeenda kujiridhisha? Serikali tumekuwa tukiiambia mara kwa mara kwamba kuna swala la kufanya due diligence ya kujiridhisha pasipo mashaka kwamba hiki unacholetewa ndio chenyewe. Lakini ukishaona kwamba kama kuna namna nyingine yote ile ya kufanya, unatengeneza mfumo ambao unaweza ukazipata wewe bidhaa hizi kwa bei ambayo ni ndogo. Lakini lingine la pili, tulikuwa tunazungumzia uuzaji holela wa mazao. Hili waziri wa kilimo naye tulikuwa tunamshauri hivi, ukimshauri anageuka anasema, oh, najua sisi serikali hatuna mahindi. Mahindi ni ya wakulima. Lakini sisi tunamwambia hapana, kuna swala la kuhakikisha kwamba unaufanya ulinzi wa chakula kilichomo kwenye nchi yako kwa kuhakikisha kwamba biashara ya mazao inafanyika kwa uratibu. Sio mtu anatoka Uganda, anatoka Kenya, anatoka Kongo, anaenda kwenda kwenye mashamba kununua mazao moja kwa moja. Waziri huyo tulimshauri mara kibao, kila mkimshauri anaingia bungeni anatupinga. Matokeo yake wamekuja kusababisha mfumuko mkubwa wa bei. Na principles zinajulikana za sera za fedha kwamba ni lazima kuwepo na usimamizi makini. Kama ni wafanyabiashara wananunua mazao kwenda kuuza nje ya nchi, wanunue kwa utaratibu unaokubalika, sisi tupate zile dola tunazostahili kama taifa, na wao walipie kodi zinazotakiwa kama taifa, halafu waende wakauze mazao. Lakini sio ile ya kuruhusu tu watu holela wanakuja ndani ya nchi wananunua mazao kinyemela, wanaenda mpaka kwa wakulima, wanaenda mpaka kijijini, watu wa kutoka nje ya nchi. Huwezi ukapata utulivu wa chakula, na kama hakuna utulivu wa chakula huwezi ukapata bei nzuri za mazao, na kama huna bei nzuri za mazao ya chakula, na kama huna chakula cha kutosha kwenye taifa, lazima utaingia kwenye mfumuko wa bei mkubwa. Hata ungefanya namna gani, huwezi kucompensate lile tatizo la mfumuko wa bei ambalo utakuwa umelitengeneza. Sasa ndio maana nasema mimi kwamba mawaziri wawe wasikivu. Umenikumbusha huyu waziri wa kilimo. Sasa hivi yale tuliyokuwa tunamwambia sisi ndio yeye anayarudia leo, anayageuza kwamba sasa ni maneno yake. Sisi tulimshauri kwamba swala la kuuza mazao nje ya nchi sio tatizo, lakini kuuza mazao ya nchi, watu wanatoka kule, wanatoka nje ya nchi wanakuja kununua mazao hapa na kwenda kuyauza bila kufuata utaratibu ulioweka, utatuingiza kwenye matatizo makubwa. Kweli tumeenda kuingia kwenye mfumuko mkubwa wa bei. Lakini waziri wa fedha huyu huyu ambaye ndiyo msimamizi wa sera za fedha na bajeti hakuweza kutoa mchango unaostahili ili kuwezesha hayo yafanyike. Sasa matokeo yake tumefika. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kwa nini kinachotakiwa kifanyike ili wananchi wetu tuwatoe kwenye ugumu wa maisha? Mawaziri wetu wanaohusika katika maeneo mbalimbali, waziri wa fedha, waziri wa kilimo, waziri wa nishati, waziri wa viwanda na biashara na mawaziri wengine, wahakikishe kabisa kwamba hatua zinachukuliwa za kuhakikisha kwamba hakuna upandishaji holela wa mazao wa bei, hakuna upandishaji holela wa bei ya bei mbalimbali za bidhaa pamoja na bidhaa za chakula. Kusiwepo na upandishaji holela wa bidhaa hizo. Lakini la pili, uwepo msimamizi mzuri wa biashara ya mazao ya mahindi, mchele, Ufuta na mazao mengine. Uwepo usimamizi mzuri wa kuhakikisha kwamba biashara inayofanyika hapa nchini inafanyika katika namna ambayo haitaleta matatizo katika nchi, haitaleta upungufu wa chakula, lakini pia haitatuzalishia mfumuko wa bei mkubwa. Lakini lingine, tuhakikishe kwamba tunakuwa na umeme, katakata ya umeme iliyokuwa inayoendelea sasa na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa ambao unatengeneza uhaba wa bidhaa ndani ya nchi. Hatuwezi kutatua tatizo la mfumuko wa bei kwa sababu uhaba wa bidhaa lazima utasababisha mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni lazima waziri huyu wa nishati badala ya kuendelea na hayo maneno yake, maelezo yake ambayo kwanza yanakinzana kila siku, mara umeme tuna mgao wa umeme kwa sababu kuna ukame, mvua zikinyesha anabadilisha tena, tuna uhaba wa umeme kwa sababu ya matengenezo. Haya matengenezo yakitulia anageuka tena, tuna uhaba wa umeme kwa sababu ya service hatufanyi. Sasa hizo ngonjera za namna hizo waache, na badala yake tuhakikishe kwamba umeme unapatikana kwa wa kutosha muda wote. Tukifanya hivyo, lakini pia sera za kodi kama hii ambayo naipinga sasa hivi, mtu unaenda kutoza ushuru kuongeza simenti, Unaenda kuongeza ushuru kwenye simenti, vifaa vya ujenzi ambavyo leo hii wananchi wanateseka, gharama za ujenzi zimekuwa kubwa. Mfuko mmoja wa simenti unaununua 22,000 23,000 huko kwetu, na sehemu zingine nasikia mpaka 24. Lakini unaenda kuongeza kodi kwenye mafuta ambayo unajua hayo mafuta yakishaongeza gharama za usafiri, yanaongeza gharama ya usafirishaji, yanaongeza gharama za usafirishaji, yanaongeza gharama za usafirishaji, yanaongeza gharama za mazao yote na bidhaa zote. Alafu unaenda kuweka kodi hapo hapo. Sasa ukishafanya vitu vya namna hiyo hauwezi kusaidia taifa. Na niendelee kusema, waziri wa fedha, ni muhimu sana kutafsiri vizuri na kusikiliza kwa makini kile unachoelezwa. Mimi ninachoanza kujifunza kwamba na ninachoanza kukiona kwamba usikivu wake ni mdogo, na kushindwa kuwa msikivu kunamfanya asiwe waziri bora. Na hata uwezo ukawa waziri makini wa serikali, unasimama unazungumzia kwamba alichoma nyavu. Kwani sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 si ndio inayozungumzia kwamba nyavu zikiwa kwenye nyavu haramu zilizochomwa ni nyavu haramu zisizoruhusiwa. Waziri wa serikali ukizikuta nyavu haramu ufanye nini? Sasa leo waziri wa fedha mwenye kiapo aliyeapishwa kwa mujibu wa katiba, aliyeapishwa kwa mujibu wa sheria za nchi, anasimama kuidinai sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpina alichoma nyavu yeye au nyavu zilichomwa na sheria? Nyavu haramu haziruhusiwi kwa matumizi yoyote yale. Waziri wa serikali uliyekula kiapo ukazifanyie nini? Umezikuta sheria inasema uzichome, wewe unaziacha ziende zikatumike, zikavue hizo rasilimali za Watanzania, zikavuliwa kwa njia haramu. Wewe kwako ni sawasawa, eti huko ni kuwasaidia wafanyabiashara? Yaani leo tuende tukafanye hujuma ya kuzimaliza rasilimali za taifa, eti tunawasaidia wafanyabiashara? Kwa hiyo saa nyingine mpaka unajiuliza, huyu ni waziri wa serikali au tapeli wa mji wa mitaani? Halafu unasimama kabisa kwenye platform. Watendaji waliochoma nyavu hizi walizingatia sheria za nchi. Sheria zinamtaka nini mtendaji wa serikali? Nyavu inatakiwa kuchomwa, aipeleke wapi? Na zilizochomwa ni nyavu haramu. Hakuna mahala popote ambako watendaji wa serikali walichoma nyavu halali. Na kama kuna mtendaji wa aina hiyo, aidha alishtakiwa au alichukuliwa hatua. Sasa unasimama tu unazungumza tu, nyavu, huyu alichoma nyavu. Sasa nyavu zilichomwa, na hata leo hii nyavu zinaendelea kuchomwa. Nyavu haramu lazima zichomwe, zitapelekwa wapi? Sheria inasema huwezi kuruhusiwa nyavu haramu. Sasa na ndio maana yeye anatupeleka leo kwenda mpaka kwenda kuruhusu watu walete bidhaa haramu hapa, watu walete bidhaa bandia hapa. Tulikuwa tunaletewa mpaka samaki za kutoka China huko, matani kwa matani haramu, yana sumu. Yote nayo tusiyateketeze, tuyapeleke wananchi wakale. Samaki zimeletwa zimefugwa kwenye maji ya kemikali.
Ambazo watu wetu wakila wataugua kansa, watu wetu watakufa. Waziri uliyekula kiapo uruhusu mambo hayo yafanyike eti kwa sababu unalinda biashara? Unalinda biashara au unalinda biashara au unalinda maslahi yako? Kweli kabisa, waziri uliyeapishwa kulinda afya za Watanzania unaweza ukasimama kwenye podium, unaweza ukasimama kwenye podium chini ya kiapo na chini kabisa ya ngao ya nani ya bunge, unazungumza kudinai sheria za nchi. Mpina alichoma nyavu, ulitegemea nizifanye nini? Nizipeleke nyumbani kwangu au nifanye nini? Sheria ya nchi inasema ni marufuku matumizi ya nyavu haramu kutumika katika maeneo ya uvuvi. Sheria ya nchi na kanuni ya nchi ambaye ndiyo Mpina aliapishwa nayo akaenda kutekeleza uwaziri wake wa mifugo. Leo wewe waziri una deny hayo, unasema kabisa kwamba alichoma nyavu. Kama mimi ningechoma nyavu za wafanyabiashara tu, nafika tu nachoma nyavu za watu, au watumishi wa serikali hao, anafika tu kwenye duka la mtu anachoma nyavu za mtu ambayo mtu amenunua nyavu halali. Leo hii si wangekuwa jela wamefungwa. Una nguvu gani? Hakuna mwenye nguvu mbele ya sheria. Uwe waziri nani, hauwezi ukafika tu unaenda kudinai sheria za nchi, unaenda kuwavamia watu tu na wafanyia unavyotaka. Watu wote walisimama kwa ajili ya sheria, na kama yeye anajidanganya eti kwa kufanya hivyo ndio unalisaidia taifa, ukweli tutarudi wote hapa kulia. Wafanyabiashara wote watarudi kulia. Leo hii unaenda kufuta mpaka faini ya mtu akileta bidhaa feki, bidhaa bandia, asiadhibiwe, asipigwe faini, asizuiwe. Unaenda kusimamisha mpaka mamlaka ya TBS kwamba ukaguzi mliokuwa mnaufanya sasa hamna, watu wote waingize tu. Leo hii tunalalamika kila kona. Waziri huyu hajawahi kusimama na kusema, wala hajawahi kutuma kwenda kuweka usimamizi katika maeneo hayo. Kwani wananchi ni siku moja wamelalamika juu ya ujio wa mchele wa plastiki? Sio wamelalamika hadharani. Watu wamelalamika vifaa vya umeme kuletwa vifaa visivyo na ubora. Kwani leo ni mara ya kwanza? Waziri ametathmini hili jambo na kuliona. Waziri anajua uwezo wa TBS ina vifaa vya kupima hivi vitu. Kama tulikuwa tumeweka kwa service provider kutufanyia hii kazi, uamuzi wetu huu wa ghafla tumejiridhisha ndani ya nchi kwamba tunaweza tukazuia hilo. Sasa nchi ukiipeleka kwenye uzalishaji wa bidhaa bandia wa namna hiyo, unategemea nini? Ukweli ni kwamba huwezi kukusanya kodi. Ukweli ni kwamba huwezi kuwa umewalinda wafanyabiashara, kwa sababu biashara watu watakata biashara. Wewe uliyenunua bidhaa halali huwezi kushindana bei na mwenzako mwenye bidhaa bandia. Kwa hiyo saa nyingine unashangaa kwamba ni waziri kweli wa serikali anayezungumza au ni mtu wa mitaani ameingia bungeni anazungumza.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, tunaenda kuhitimisha sasa bunge pengine ndani ya hizi siku mbili. Mheshimiwa Mpina, toka bunge limeanza mpaka sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba Mheshimiwa Mpina amekuwa akipinga hoja za serikali na nini. Nataka tu kwa tathmini yako uniambie hasa ambacho kinapelekea hili ni nini, na hapo hapo pia utaniambia ushauri wako sasa kwa viongozi wa serikali hasa kuhusiana na hizi hoja ambazo umekuwa ukizitoa, kwa sababu ukienda kwa wananchi, wananchi wanakuambia kwamba Mpina anachokizungumza ni ukweli. Hebu nipe tathmini yako, pengine hili linatokana na nini hasa na ushauri wako hasa ni nini kwa serikali?
Mimi ninachoweza kusema kwamba ni udhaifu wa wale wanaotakiwa kutoa majibu ndio unaoleta shida zaidi. Yaani kuna udhaifu mkubwa wa watu wanaotakiwa kutoa majibu, kutoa majibu sahihi yanayojitosheleza. Kwa sababu unaposema kwamba Mpina anaipinga serikali, anaipinga kwa ajili ya nini? Serikali haiamui mambo yenyewe. Serikali inaleta hoja zake bungeni, iwaletee wawakilishi wa wananchi ili wazione hizo hoja na wao watoe ushauri. Kwa hiyo serikali inapoleta bungeni haileti kwamba lazima ililoleta likapite. Inaleta ikakosolewe. Kwanza ikashauriwe, ikosolewe pale panapostahili kukosolewa na ifanye masahihisho pale inapopaswa kufanya masahihisho, na mwisho wa siku maazimio yanakuja kutoka. Sasa ukisema Mpina kwamba Mpina anaipinga serikali kwenye eneo gani? Mpina anachokifanya ni kukosoa, ni kushauri, kukosoa mahala ambako panapotakiwa parekebishwe. Nimekupa mfano mmoja tu.
Waziri hapa wa kilimo tulimlalamikia sana alipotaka tu kuanzisha mfumo wa mbolea, akasema amejiandaa, amejiandaa. Umeenda kukiona kilichotokea. Wakulima wamejiandikisha milioni 2 na laki 2,200,000 waliojiandikisha kupata mbolea. Milioni 3 waliojiandikisha kupata mbolea, walioenda kupata mbolea 800,000. Mpaka leo hii majibu ya watu milioni 2,200,000 hayajatolewa. Tukamwambia umejipangaje? Kwa sababu kule mbele nyuma tumepigwa sana. Tumepigwa sana. Umejipangaje kusimamia hili swala la mbolea? Akasema nimejipanga. Mwisho wa siku tumempa bajeti ya bilioni 150. Mpaka sasa hivi ametumia bilioni 218. Zaidi ya bilioni 68 kinyume na kibali alichopewa na bunge. Sasa ukiulizwa lile unasema kwamba huyu mtu anaipinga serikali. Tumehoji swala la kukatika kwa umeme. Umeme ulikuwa ukatiki miaka 5. Wananchi wanafanya biashara vizuri. Mabadiliko ya mawaziri tu ameingia Januari Makamba, umeme unakatika kila leo. Tunamhoji wewe waziri, sababu zile sababu za ukame zipo, zilikuwepo, sababu za matengenezo zilikuwepo, sababu zozote zile unazozungumza wewe zilikuwepo. Kwa nini umeme unakata kwenye huu muda wako wa uwaziri? Na unasema kwamba Mpina anakupinga. Kwani wananchi kula walalamiki katakata ya umeme? Maneno haya yameletwa na Mpina hapa bungeni. Wananchi wanaolalamika katakata ya umeme ni mimi nimeleta hapa bungeni, au mimi kama mwakilishi wa wananchi nimeweka kuyawakilisha bungeni? Lakini tumezungumzia swala la kukataa kwamba hatuwezi kuwa na wafanyabiashara, grupu la wafanyabiashara halipi kodi, wengine wanalipa kodi, tukapingwa. Leo serikali inakosa chanzo cha mapato, inaenda kulazimisha kuongeza kodi kwenye mafuta, inaenda kulazimisha kuweka kodi kwenye saruji, kwa sababu waziri wa fedha anayependekeza kwenda kuongeza kodi kwenye mafuta, waziri wa fedha anayependekeza kwenda kuongeza kodi ya kwenda kuongeza ushuru kwenye saruji ni waziri aliyeshindwa kazi. That is, ndio ninachoweza kusema tu, ni waziri aliyeshindwa kazi. Huwezi ukatoa mapendekezo ya namna hiyo. Na mimi kama ningekuwa ni mtu ambaye napinga tu, nisingekuwa natumia muda wangu mwingi namna hiyo. Mimi nasoma taarifa za serikali, nafanya research, nasoma taarifa ya CAG, nafanya comparison na nchi zingine zinafanya nini, nafanya comparison hata miaka 5 tuliwahi kufanya nini kama nchi, nafanya hata analysis ya zile hata takwimu zilizoletwa na serikali, nasoma taarifa za Benki Kuu inasema nini, nasoma sera za fedha zinasema nini, nasoma sheria za nchi zinasema nini, nachangia bungeni, naandika na kwa kuandika. Maandiko yote yale tafsiri yake ni kwamba yaende kuwawezesha wale waliopewa dhamana ya kuweza kuona mahala gani wanaweza kurekebisha, mahala gani warekebishe ili tuijenge nchi yetu. Ningekuwa mkosoaji si ningekuwa nasema tu, lakini michango yangu yote ukikuta na jambo fulani nasema kwamba hili lirekebishwe, utakuta pia nimependekeza lirekebishwaje, njia gani itumike. Sasa kama waziri wa fedha umevunja sheria za nchi, na yenyewe tutakusema tu umevunja sheria za nchi, sasa sisi tufanye nini? Mbona hawamlalamikii CAG? CAG sikibainisha pale tarehe fulani waziri wa fedha ulitoa barua fulani ya kuruhusu watu fulani waingie kwenye manunuzi ya single source kinyume cha sheria, ukasababisha serikali hasara ya trilioni 1.7. Mbona yeye hawamlalamikii? Kwa hiyo ninachoweza kusema, narudia kusema kwamba ukikuta kama ni waziri analalamika juu ya Mpina kuhoji maswali bungeni, ni udhaifu na pengine uwezo mdogo wa kujibu maswali inayoyauliza. Ndio hicho ninachoweza kuconclude. Lakini kama wewe kabisa ni mkweli, hakuna hata siku moja nimelalamika hapa juzi hapa kuhusu kwenye kipindi kile cha waziri wa maliasili na utalii, nilihoji swala la wananchi wetu kuuawa na tembo, halafu bajeti ya serikali haijaleta suluhisho. Mashamba yao yameliwa, mazao yao yameliwa. Bajeti ya serikali iko kimya kwenye hilo. Ukihojiwa na hilo nalo unasema kwamba Mpina huyu anaisakama serikali. Sasa niseme nini? Wananchi hawauawi? Niseme kwamba wananchi hawadai? Nani MSD sasa hivi ina tatizo kubwa la mtaji, na tunaambiwa kila leo wabunge Kwamba sisi tunashindwa kununua madawa kwa wakati kwa sababu hatuna mtaji, mpaka hela zitumwe kutoka huko Meatu, mpaka hela zitumwe kutoka huko Rufiji ndio tuagize dawa. Lakini tunahitaji sisi tuagize dawa, watu tuwauzie dawa sisi tukiwa na dawa tayari. Sasa nikihoji na hilo, Mpina anaisakama serikali, Mpina hapendi mazuri ya serikali, eh? Lakini si mambo hayo hayo. Waziri wa nani hapa wa nishati, ilikuwa kila siku tukimuuliza swala la bwawa la Mwalimu Nyerere anatupa majibu yanayokinzana, lakini tulimsimamia mpaka leo hii analeta majibu ya ukweli na mradi unaendelea vizuri. Mpina ni mbaya, eh? Mpina ni mbaya tu. Watu wanakuja hapa, fedha hazijakusanywa, mahakama imesema tulipwe, eh? Nikasema swala la plea bargain tunadai bilioni 170 hatujalipwa. Wala sijasema mimi, CAG amesema fedha hazijalipwa. APTL tunamdai bilioni 342 hajalipa. Na maelezo ya waziri hakuna maelezo yoyote fedha hizo zinalipwa lini. Tukikuuliza unasema kwamba Mpina anaisakama serikali, Mpina anakusakama wewe binafsi, Mpina hakupendi au Mpina hataki nafasi yako. Hapa hatujaja kwa ajili ya, kwani mawaziri wangapi walipita nchi hii? Si mawaziri wengi tu. Waziri mbunge uliopewa dhamana na wananchi na taifa hili kuja hapa bungeni kusimamia serikali, lazima uisimamie bila unafiki. Hatuwezi kuisaidia taifa letu kwa unafiki. Lazima tuwe wa kweli wa kusema ukweli pale tunapotakiwa kusema ukweli. Lazima tukosoe kwa ukweli mahala ambako tunapotakiwa kukosoa. Na waziri yule anayekosolewa au serikali inapokosolewa katika eneo lolote lile, irekebishe, irekebishe. Katika kufanya hivyo, na ndio maana wanaleta hoja zao humu ili zipate marekebisho kutoka kwa wabunge. Kwa hiyo mimi nasema mbunge afanye kazi yake ya ubunge, waziri afanye kazi yake ya ubunge, wakuu wa mikoa wafanye kazi yao ya ukuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wafanye kazi yao ya ukuu wa wilaya. Tutalijenga taifa letu, na watumishi wengine wote wa umma wafanye majukumu yao kulingana na utaratibu ulivyo. Mimi ningekuwa naonea tu kwamba nasimama tu naonea mle bungeni mle si ni sheria tupu mle, zipo kanuni za bunge. Kama kuna jambo unalizungumza liko kinyume cha sheria, huwezi kuruhusiwa kuzungumza. Kama unazungumza jambo la kupotosha, huwezi kuruhusiwa kuzungumza. Na kama napotosha, si nimesema ndani ya bunge, si njoo sasa na maelezo kwamba Mpina alisema hiki, alipotosha hapa na hapa na hapa. Mbona hata hayo maelezo ya upotoshaji wangu hayajawahi kutolewa mahala popote? Zaidi ya hilo utakuta tu mtu au waziri anaingia pale anapiga makelele tu, kama huyu waziri wa fedha leo unaingia unajibu hoja unajibu kabisa bajeti ya serikali, unapiga makelele badala ya kueleza hoja kwa hoja, uwapatie majawabu wa Tanzania wanayoyataka.